أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya amiral mu'minin. Sallallahu alayka ya khalifata ar-rahman. Sallallahu alayka ya wasiya al-Mustafa. Sallallahu alayka ya abal a'imma ya amira al-mu'minin ya Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhamallahu ujurana wa ujurakum bimusabi amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Siku ya leo ni usiku na ni siku ambayo ndiyo aliaga dunia Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, baada ya jihadi ya muda mrefu katika kuupigania Uislamu, kuwatetea wanyonge, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tunaishi kumbukumbu ya kuondoka kwake, ya kufa kwake kishahidi. Ali bin Abi Talib alikuwa ndiye mtu ambaye alipambana vikali mno na wote ambao walikuwa dhidi ya Uislamu, kuanzia vita vya kwanza vya Kiislamu mpaka kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vita ambavyo yeye mwenyewe aliviingia kupambana dhidi ya maadui wa Uislamu, dhidi ya Uislamu. Ali bin Abi Talib alipambana vita vingi, na katika vita vyote hivyo kuna watu ambao walikuwa na chuki kumwelekea yeye, na kadri siku zilivyokuwa zikienda walikuwa wakipanga mipango ya kuweza kumuua, lakini walijaribu mara kadhaa na hawakufanikiwa. Lakini siku ya 21, yani tarehe 21 mwezi wa Ramadhan, ndipo Al-La'in ibn Al-La'in Abdurrahman ibn Muljim alipofanikiwa kumpiga upanga Ali bin Abi Talib katika paji lake la uso, na tarehe ile ya 19 na tarehe hii ya 21 ndipo aliaga dunia Ali bin Abi Talib kutokana na majeraha makali ambayo alikuwa ameyapata kuanzia tarehe ya 19 mpaka ile siku ya 21 ambapo aliaga dunia. Katika historia tunaambiwa kwamba ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam kawaida alikuwa akifuturu na hali kadhalika pia akipata daku yake kwa watoto wake, kwa al-Imam al-Hasan, kwa binti yake Zainab kadhalika. Kwa alikuwa akipanga zamu kwa watoto wake, akienda kufuturu leo kwa huyu, kesho kwa yule na hali kadhalika. Inapokelewa ya kwamba alikuwa kawaida si mwenye kula zaidi ya matonge matatu, lakini moja mwa usiku katika usiku zile za mwezi mtukufu wa Ramadhani hakula kabisa, akawa amejizuia kula. Akaulizwa, malaka la taakul, kwa nini huli? Akajibu, yatini amru rabbi wa ana khamisu innama hiya laila au lailatan fa usiba. Anasema liko jambo la Mwenyezi Mungu litanijia, ima ni usiku mmoja tu au ndani ya usiku mbili, lazima kuna jambo ambalo litanifika. Kwa hiyo yeye mwenyewe alishafahamu kwamba ni masiku ambayo masiku yake ya kuishi katika huu ulimwengu yanakwisha. Kwa alielewa ni nini ambacho kinakwenda kumsibu. Na katika riwaya ambayo anaipokea Asharifu Radhi, hadithi hii ikisema ya kwamba Ali bin Abi Talib sahira Ali fi llaila allati dhuriba fi sabihatiha, ule usiku ambao asubuhi yake ndipo alipopigwa upanga. Ule usiku kucha alikesha na hakuweza kufumba hata jicho. Faqala inni maktulun law qad asbahtu fajaa muadhdhinuhu bis-salah famasha qalilan faqalat ibnatuhu Zainab ya amira al-mu'minin murru Ja'da yusalli bin-nas faqala la mafarra min al-ajal thumma kharaj. Hadithi hii inasema ya kwamba ule usiku hakupata kabisa usingizi, na kulipopambazuka yule muadhini wake ambaye ni mwenye kuadhini akaja ili watoke, na Ali akatoka kidogo, hatua kadhaa, akapiga hatua kadhaa, lakini Bibi Zainab akamtizama baba yake kama ni mtu mwenye kusita sita, kwa sababu ilikuwa inaonekana akiwa anaingia ndani na kutoka, na kuna maneno akiwa anayakariri ambayo yanaashiria si hali nzuri. Bibi Zainab akamwambia, ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, hebu muamuru mtu mwingine ndiyo akasali, akaenda akasalishe watu badala yako. Ali akajibu akimwambia, la mafarra min alajal, hakuna kukimbia ajal. Muda wako wa kifo ukifika, basi hakuna njia ya kukimbia. Kwa hiyo akatoka na kuelekea msikitini. Na katika hadithi nyingine pia inapokelewa kwamba alikuwa akijigeuza katika mto wake, kwamba hapati usingizi, anageuka huku na kule. Kisha akatizama mbinguni huku akisema, wallah ma kadhabat wala kudhibat wa innaha al-laila allati u'it, kwamba huu usiku ndio ule usiku ambao mimi nimeahidiwa, ndio usiku wa mimi kufarakana na hii dunia. Akakusanya mavazi yake huku akitoka kuelekea msikitini akiwa anasema maneno haya, ashdud hayazimaka lilmauti fa innal mauta laqika wala tajza min almauti wa in halla biwadika. Akiwa anaeleza maneno, anatamka maneno haya ambayo yanaashiria kwamba litakalokuja kumsibu ni jambo zito, kwamba kusanya mavazi yako, kwa hakika mauti imekaribia na mauti imekufika, na wala usifadhaike juu ya mauti, kwa kuwa ndio wakati wenyewe huo. Riwaya inapokelewa kutoka kwa Al-Imam akisema ya kwamba Al-Imam Sajjad akielezea juu ya lile lilomsibu Amir al-Mu'minin ule usiku na alfajiri pale alipopigwa ule upanga. Anasema alipopigwa upanga Ali bin Abi Talib alitoa sauti ya juu akisema, fustu wa rabbil Kaaba, ya kwamba nimefaulu na hapa kwa Mola wa Al-Kaaba. Wale wahadhiri ambao walikuwa wamehudhuria pale, faqala ba'd man hadhara dhalik faraitu biriqi sayf, baadhi akawa wanasimulia kwamba niliona Sura na mwangaza wa panga. Wasami'tu qaila yaqul lillahi alhukm ya Ali la lak, nikawa nasikia sauti ikisema kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye hukumu na wala si wewe Ali. Thumma raaitu sayfan thaniya, bwana yule anasema kisha nikaona upanga wa pili, fadharaba jamia, panga zote zikawa zimemshukia Ali bin Abi Talib akiwa yupo katika mihrab. Kisha anasema fa amma saifu Abdurrahman bin Muljim, ama kuhusiana na ule upanga wa Abdurrahman bin Muljim, fa asaba jabhatahu ila qarnih, kwamba upanga ule ulimpiga Ali bin Abi Talib katika paji lake la kichwa, katika paji lake la uso. Wawasala ila dimaghi, kutokana na ukali wa upanga ule ukawa umefika moja kwa moja mpaka katika ubongo. Fa inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Assalamu ala batli alislam sayyidul wasiyin wa qaidul ghurri almuhajjalin shahidul mihrab maulana amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, adhama Allahu ujurana wa ujurakum.